Hatimaye sasa ni katika episodi ya 6, mtazamaji, sinema yetu inaitwa My Ice Cream.
还是困厨房。
Mambo yanaendelea kama kawaida.
你说，如果你
Basi leo Juri alikuwa anapatiwa ujumbe kuhusiana na siku ya birthday ya mtoto Ann, kwamba kuna watu inabidi awaalike. Asa mule ndani dada wa kazi, kama ambavyo unajua, dada wa kazi amejificha nyuma ya kivuli cha huyo binti tunayemjua kama ni Yun Chinchin, mkewe wa zamani wa bosi huyu.
好吧，现在就邀请，告诉那个臭小子，我今天就一直站在这里，
Mwamba alikuwa ashaelewa kwamba bibi amejificha mule ndani. Basi unaambiwa Big Boss akawa anamwambia Juri, haina shida, nitamwalika huyo binti.
同意为止，让小安走100。
Hakikisha tu ya kwamba na Ann naye anajua kwamba atakuwa na mgeni wa namna hiyo. Kijana alipoondoka, bosi kabaki pale akiwa anafanya makusudi kuivuta ile gauni makusudi kabisa. Anaelewa kwamba kitakachotokea ni kwamba mtoto wa kike mule ndani atakuwa na hofu kwelikweli. Kama ambavyo nakumbuka, binti alikuwa amefanikiwa kuzipata zile document na anasema sasa nimepata nafasi ya kupata nilichokitafuta, ndio nafasi yangu ya kuendelea kufanya uchunguzi zaidi, nipate pia kufahamu kuhusiana na Ann.
就顺水推舟的答
Ilipofika majira ya jioni, basi mke wa bosi akawa amemletea zawadi ya game mtoto Ann. Hapana, baba amesema mimi sichezi game, game sio nzuri. Na siku hiyo basi mama wa kijana pia alikuwa amefika kwa ajili ya kusherehekea birthday ya mjukuu wake. Jamani, mbona nimekununulia zawadi nzuri kidogo bwana. Mgeni huyu hapa. Mgeni sasa huyu ndo anaitwa Yun Chinchin. Huwezi amini bosi alidata. Yaani Yun Chinchin ndo mkewe wa zamani aliyemtaliki. Yani alimpiga kibuti wakiwa bibia akiwa yuko leba. Na aliyesababisha basi apewe kibuti ni mke wa sasa. Huyu unayemwona hapa ni mama wa kijana au ni bibi wa mjukuu.
的生日礼物啦！
Sasa amekuja mgeni na alicholeta ni zawadi ile ile, game vile vile. Basi mtoto anasema nimeipenda sana. Basi mama yake wa kufikia au wa kumlea akasema, lakini mimi nimekuletea zawadi kama hiyo. Anasema hapana, mimi nishapata zawadi. Kama vipi mpe Uncle Juri awapelekee watoto wengine.
孩子过生日吧。
Basi walipoona baba mtoto alipoona wanarushiana maneno, akasema jamani, basi sasa msirushiane maneno.
张安邀请来的客人，
Kwanza mama mkwe akawa anasema mimi sitaki kumuona huyo binti hapa. Basi Big Boss akawa anasema lakini huyu ni mgeni wa Ann, yani ni mgeni wa huyu mtoto, sasa tunamfukuza vipi? Hatimaye mtoto akamnongoneza Juri, amwambie mwambie baba anataka akate keki na mama ambaye sasa ni mgeni.
糕呢，
Bibi akamuita akamwambia, lakini itakuwa vizuri mama na baba wakikukatia wewe keki, sio vizuri kuambia wageni wakate keki.
一起来，一起来。
Hapana, hapana, mimi namtaka mama na baba wakate keki. Asa yeye kwake mama anayemuita mama ni mgeni aliyekuja.
都说了，就
Sawa basi, lakini hamna shida, tufanye kama mtoto alivyosema. Hatimaye basi kwa sababu Big Boss ambaye ndo baba mtoto aliamua iwe hivyo, basi mgeni alisogea karibu.
记得钱。
Mgeni huyu ndo yule yule anayejifanyaga dada wa kazi ndani pale. Basi wakawa wameshikana mikono wakate keki. Ah, mke alivyoona, mwagia maji, wewe mwanamke jini kabisa wewe. Wewe ni mwanamke mchawi kabisa. Yaani unashikana shikana hapo na mume wangu kivipi? Kama nani? Basi ilibidi mgeni kuomba sehemu ya kubadilishia nguo. Yule mama mkwe akasema hapa hamna mahali pa kubadilisha nguo kwa ajili yako. Ehe.
青青，不介意可以。
Asa wote asi hawampendi. Lakini huyu bwana mkubwa akamwambia basi hamna shida, kama wakupi nguo za kubadilisha, wewe nenda kachukue nguo kwenye kabati langu uvae unayoona inakufaa. Kusema ukweli, mama mkwe hiki kitu kilimtesa roho, manake tunajua tangu mwanzo siku mwanamke yule akiwa yuko leba alimwambia daktari, alikuja akamwambia sasa naona huyu mtu anapitia ugumu katika kujifungua, tuokoe maisha yake ama ya mtoto. Uwezi amini, mama mkwe akasema mimi simuhitaji huyo binti, namhitaji tu mjukuu. Naona sasa hii ni kitu ambacho hata na yeye mwenyewe hakutegemea kama huyu dada atakujaga kubaki hai. Yani alishachukiwa kitambo, na yote ni kutokana na uongo uongo uliotengenezwa na mke wa sasa wa kijana ambaye wakati huo alikuwaga ni mchepuko tu, jina anaitwa Yun Miao. Basi ndivyo ilivyokuwa, na tunamshukuru Mungu kwamba binti huyu alibaki kuwa hai, alisurvive wanasema wazungu. Licha ya kwamba walimnyang'anya mtoto wake tangu alipokuwa mchanga, yani siku ya kwanza yeye anakuja kuamka hivi hakupata hata nafasi ya kumuona mwanaye kwa macho. Kwa hiyo bado hatujapata kujua vizuri ikiwa huyu mtoto ambaye yuko katika hii nyumba, huyu Ann, ni mwanaye wa kumzaa ama la. Kwa hiyo tutakuja kujua baadaye.
Hatimaye basi umeona pale kijana au kitoto kale ka Ann kakamleta anti yake, ambapo basi kalimleta sehemu ambapo kanaamini atapata nguo za kubadilisha. Alipoingia huku ndani basi Yun Chinchin anagundua kuna vitu vya zamani ambavyo vilikuwa vinahusiana na harusi yao bado vipo, ikiwemo pete na akapata pia kuna vitu vya mtoto yule Anna, ambapo pia vinaonekana ni vitu ambavyo basi vilinunuliwa kwa ajili ya mtoto mchanga. Yaani ukiangalia kale kadubwasha, Anna sasa hivi ni mkubwa, hawezi kuchezea kitu kama kile. Kwa hiyo ina maana tangu zamani zile, yani tangu akiwa mchanga, basi mtoto alikuwa anaishi katika hii nyumba, na hapa alipata nafasi ya kuona baadhi ya nguo ambazo basi kuna uwezekano kwamba basi katoto kale kalikuwa ndio kanazitumia.
这些都是安安的，
Anasema lakini hizi mbona zote ni nguo za Ann hizi?
还有
Anashangaa, anasema au labda pengine mbona yani vitu vyote hivi mpaka vitu vya kuchezea. Sasa anajiuliza, au Jianlin, wewe ulimchukua Ann akiwa mchanga nini, alafu ukaamua kumlea?
你在安
Sasa ni swali anajiuliza yeye mwenyewe na bado hajapata kuelewa ni kipi ambacho ndio uhalisia. Hatimaye basi akiwa bado katika hali ile, mimi napata kujiuliza swali. Mtazamaji, kama ukitazama mwanzoni wa hii episode utakumbuka, utagundua kwamba huyu bibi anaitwa Yun Chinchin alipokuja katika ile birthday alikuwa amevaa gauni sawa na gauni ambalo alikuwa amevaa mke wa bosi.
我们的什么心思？
Sasa ni mashindano kwamba amevaa vile vile, akawa anabadilisha.
云青青，
Kidogo sasa unaambiwa Jianlin akaingia pale ndani, akaita Yun Chinchin, bado hujamaliza tu. Sasa akamkuta anabadilisha, akamuuliza sasa, alitaka kutoka, akamuuliza kwani wewe ulimlelea huyu mtoto Ann?
这样的，
Ambaye unauliza maswali yote hayo ya nini? Wakati huo pia basi upande wa pili aliyekuwa anamtafuta Miss Yun. Tunapomzungumzia Miss Yun tunamzungumzia Yun Miao. Yun Miao ndio yule mke wa bosi wa sasa. Kwa hiyo basi, I mean Miss Yun, wote wanaitwa Yun Yun, mwanzo ni majina ya Yun Yun. Huyu hapa anaitwa Yun Chin Chin, yule mke wa bosi anaitwa Yun Miao. Kwa hiyo basi akaanza kumuuliza maswali.
凭什么给你看？
Anamwambia hebu niambie ukweli, ni kweli ulimlea huyu mtoto? Mwambie bana, wewe unauliza maswali yasiyokuhusu. Akamwambia lakini mimi nimeona akiniita mama mara kwa mara. Basi kijana akawa anamjibu shortcut. Wewe hata anaweza akakuita hata msichana wa kazi vile vile, sio lazima akuite mama. Basi wakati huo Juri ameingia hapo ndani anamtafuta yule mtoto. Mtoto yule jina lake anaitwa Ann. Sasa anamtafuta. Kamtafuta sana lakini hajafanikiwa kumuona. Kwa hiyo aliamini labda amekuja kujificha humu ndani. Unaambiwa basi mume anatazama hivi, binti yuko pale mbele yake, lakini tunajua wameshafanya kitu fulani. Binti alishalamba koni na kijana alishalamba vanila.
偷情，看得起。
Kuna namna fulani ice cream imelika. Sasa wanaonesheana tu mbwembwe za hapa na pale. Hebu jione unavyojificha ficha, unajifanya kama vile eti unajificha ficha unachepuka.
云青青，您的话他一点都不
Yun Miao akawa anamwambia mama mkwe.
知道呢。
Mama mkwe anaitwa Jilin. Sasa kama hivi unaona kabisa huyu Jianlin, yani mume wangu, kila anapomwona huyu ex wake ana behave tofauti. Hivi ndoa itakuwa ya namna gani? Basi akasema mama mkwe, ni ama ukubali kumpokea mkeo, kumchagua, ama utuchague sisi. Huwezi amini bwana. Mwanamke huyo akachukua lile gauni la harusi ambalo lilikuwa kule ndani akalivaa bwana. Hivi ndo visa ambavyo ukienda Uswahilini utakutana na mambo kama haya. Huwezi amini, wote walipomwona amevaa gauni la harusi imebidi wote wasepe zao, kwa sababu wanaona hizi drama hatutaweza. Lakini tunajua Yun Chinchin alikuwa ashajipanga kwamba anataka kurevenge, na alishawahi kumtamkia Yun Miao katika lile tukio wakati waandishi wa habari wameenda kwenye ule mkutano wa kibiashara kati ya Jiang's Fashion pamoja na Huayan Fashion kwamba nitachukua kila kitu ambacho umekichukua kutoka kwangu. Nafikiri unakumbuka. Hapa tujifunze kitu kimoja jamani, sisi tumezoea keki ikiwashwa mishumaa, watu wanaimba happy birthday kabla ya kukata, lakini sio lazima jamani. Sasa tumekariri sana wa Afrika. Mtoto kazima mishumaa, baba akamwambia make a wish, unasema matamanio yako kwa siri kimoyomoyo. Basi inaisha, mnaweza kukata keki, mambo yakaendelea. Mtoto leo anasema mimi ninachohitaji ni kwamba nahitaji leo nicheze na mama. Yaani anamuita mama tu. Sijui kwa nini anaendelea kumuita mama. Walikata keki na mambo yakawa mazuri wakiwa na Kaan pale. Sasa imefika ni usiku kabisa, night kali. Wamecheza kweli kweli kama ambavyo mtoto aliomba.
好了好了好了好了，
Huwezi amini mama mkwe ameondoka na mke wa bosi. Mke wa bosi. Naposema bosi jamani nafupisha tu.
早睡觉吧。
Ameondoka na mke wa mwanae au ameondoka na mkwewe. Sisi ndo tunasema hivyo.
Basi mtoto akawa yani wanacheza naye, wakifika mahali wamemweka chini, anasema nataka tena, hivyo hivyo.
啊，会不安，输一
Basi wamecheza. Wakati huu basi bibie akasema au tutoke nje.
生日，
Mtoto anasema hapana, si salama.
你就陪他一晚。
Hatimaye kakaomba kama ikiwezekana kalale pia na Yun Chinchin. Basi baba naye akasema ni sawa, kama inawezekana leo na muda lala naye. Basi ilikuwa ni hivyo, kakafurahi kwelikweli.
洗澡去。
Babake akamwambia basi sawa, umekubaliwa. Anti amekubali, hakuna shida. Basi walimuita na Yun Chinchin wakaenda upande wa pili kwenye chumba ambapo ndo chumba cha mtoto.
和王子。
Hatimaye Yun Chinchin alianza kumsimulia mtoto hadithi za hapa na pale. Kama ujuavyo wenzetu wana huu utamaduni, mtoto sio anaambiwa tu lala, zima hiyo taa. Sisi wa Afrika ubabe ni mwingi kwa kweli. Mtoto unamsimulia story, hadithi, wakati mwingine kuna vitabu mpaka huwa vinauzwa.
好好睡。
Watu wengine mnaamini mkienda kwenye masupermarket makubwa ni kwamba kule mnaenda kununua tu vitu vya kula. Kuna kuaga pia na vitabu, kuna book stories au story books ambazo unaweza kununua, unakuta kwenye pages kuna hadithi ambazo unaweza kumsimulia mtoto wako akiwa yupo kitandani. Basi wanatulia, wanakusikiliza. Na siri ya kusikiliza story ni nini? Mtoto anapoingia kitandani akishajifunika shuka, ukianza kumsimulia story, ina maana anakuwa na utulivu wa kusikiliza. Kwa hiyo kwa sababu tayari anakuwa ameshiba, amekula na nini, ni rahisi kusinzia. Ndio kitu ambacho wenzetu wanafanya. Sio ubabe, lala lala lala, nakwambia takupiga fimbo. Basi mtazamaji, tukutane katika episode ya 7. Nina imani unaendelea kuenjoy taratibu namna hiyo. Season yetu aisee ni tamu sana. Au mwenyewe unaniambiaje mtazamaji? Season bonge moja ya season ni tamu kweli kweli. Basi tukutane katika episode ya 7 ambapo basi tutapata burudani kama kawaida, ikiendelea tukiburudika. Utapata burudani mpaka mwisho, na usiwe na shaka. Season hii tunaipiga yote leo leo mpaka tunahakikisha imekamilika. Yaani leo weka bando la kutosha. Maana yake leo naweka chapter baada ya chapter. Nione basi comment yako, unaitwa nani, unaitazama hii ukiwa labda sehemu gani, uko nchi gani? Nitafurahi sana kuona, na vile vile pia nitaenjoy sana kuona umedrop at least umenipa like yako, so kudrop, umeweka like yako, yani gonga like hapo namna hiyo, na nitafurahi pia sana kama basi nikiona umenisaidia kushare hii video. Asante sana kwa time yako. Basi niambie unaionaje sinema yetu? Tamu kweli kweli. Asante sana kwa time yako. Basi tukutane katika episode ya 7.